Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Barakatu. Kwa jina naitwa Abdulwahidi Sakara, ni katibu wa timu ya Meli Nne City ama Juve.
Katibu, tumeona timu imeanza mazoezi, labda tungezungumzia kuanza kwa mazoezi kwanza.
Tunamshukuru Mungu kwanza akatujalia tumemaliza maandalizi yetu ya kukipanga kikosi vizuri na tumestart leo kwa mara ya kwanza mazoezi yetu ndani ya viwanja vya Amani nje. Kesho tunatarajia mazoezi yetu yatafanyika Amani ndani na tupo tunaendelea na ratiba nyingine za maandalizi. Kwanza tumefurahi sana kwa sababu tulimtafuta baada ya kupata taarifa zake kwamba ameondoka Namungo, na alitupokea vizuri sababu na yeye mwenyewe huku ni uzalendo, yupo nyumbani na alikuwa yupo free, na hii ni combine na sisi ni vijana tunahitaji ushirikiano wa sehemu tofauti kuanzia wachezaji mpaka viongozi. Kwa hiyo tunashukuru katupokea vizuri na tumeanza ushirikiano naye wa kwanza kwa trainee wachezaji. Uongozi ndipo ulikaa na kufikiria wachezaji tuliochukua na ubingwa tukiwapata tunaweza kufanikisha malengo. Na ndio maana tuliwachukua, mkawaona wengine talent ndogo ndogo zilikuwa zipo. Na huku bado zipo talent, lakini mara nyingi sana tumeangalia ukubwa wa ligi ya Mapinduzi, kwa hiyo lazima tupate na viwango vidogo kidogo waliokuwa wapo vizuri na zile timu tunazokutana nazo. Isiwe labda sisi physical zetu zipo ndogo, tunaocheza nao physical zao zipo kubwa. Kwa hiyo hata na sisi Wazanzibari tunapounda combine tutapata wachezaji wenye physical, ndio hii combine unayoiona. Timu yetu ni pana na mpaka tunafanya mchujo wa mwanzo tulikuwa na wachezaji 40. Tuliomaliza nao ya Mle Yamle Cup walikuwa ni 28 na 12 tuliowaongeza kwa ajili ya kushirikiana nao. Kwa hiyo baada ya kupita mchujo, waliokuwa wamepata nafasi ndio ambao kiwango chao kinaruhusu kwenda kupambana kwa Mapinduzi Cup, na ambao hawakupata nafasi hatukuwaacha na tupo nao pamoja, ila tunawaomba wasivunjike moyo, na tayari kimeshaikwa kikao cha pamoja na tutaendelea kuwaweka pamoja, na Mungu atakachojalia chochote kitakachopatikana kupitia fursa hii ya Mapinduzi, basi na wao ndugu zetu lazima tuwaone. Kwa hiyo malalamiko popote lazima yatokezee, lakini kubwa ni kuiweka heshima ya timu na pamoja na wachezaji wakawa kitu kimoja. Ni mechi ngumu kwa kweli, sababu tunaijua Namungo ni timu kubwa zaidi yetu, ni timu ambayo ipo official, ipo kwenye ligi kuu bara, kwa hiyo na mazoezi ya timu manake. Kwa hiyo tunajipanga kwenda kupambana. Tunaiheshimu Namungo, tunaijua ukubwa wake, lakini zaidi tumejipanga kwenda kupambana na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kipaji alivyotujalia Wazanzibari, basi tunaweza kwenda kuwakilisha vizuri na kuweza kwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Namungo. Fursa ya kushiriki Mapinduzi Cup tuliipata kupitia viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo tayari ni timu ya inayotoka mtaani lakini inaenda kuwakilisha taifa kama ulivyozungumza. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wote wa mpira Zanzibar waje kwa wingi kushiriki, kulipa ushirikiano kwa kujaza uwanja kwa wingi, lakini pia tunawaomba waje kuisapoti timu yao ya Meli Nne City iliyotokea mtaani kuja kuliwakilisha taifa, na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunawarejeshea furaha wananchi watakaotoka majumbani kuja kuisapoti timu hii.